Mipango sasa ipoje ya kuhakikisha wote mnakusanyika? Maanake tumeona mpo na watu wa damu salama pia.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mipango ya kuipokea timu wameipeleka makao makuu ya Yanga. Ikiwa itakubalika, basi tunaamini mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna sadaka bora ya kuifanya kuliko ile ambayo itamsaidia mwanadamu mwenzako. Hatuijui kesho yetu sisi, ndiyo maana sisi kama wanayanga bonde la Uyole na kushirikiana na matawi ya Ilomba, Nzovwe na MZRH tumepokea maelekezo mazuri kutoka kwa MZRH ili kama wanayanga na Watanzania wote kwa ujumla, siku Yanga itakapokuja, hatuna cha kufanya kwenye sadaka ya binadamu wengine zaidi ya kuweza kujitolea damu. Hili sio tukio la mtu mmoja, tunawakaribisha hata watu wa Mbeya City kwa sababu hili ni tukio la kibinadamu, tukio ambalo lipo ndani ya mkoa wetu, tukio ambalo tutalifanya litakuwa na msaada mkubwa.
Labda pengine tufahamu ratiba bado haijatoka katika utaratibu mzima wa kuchangia damu. Zoezi litafanyika kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine au katika vituo mbalimbali kabla ya mchezo kuchezwa?
Kuna vituo ambavyo vimewekwa ambavyo mtu wa damu salama mwenyewe atakuja kuvizungumzia, lakini vituo hivyo ili viweze kufanya kazi moja kwa moja itategemea na muongozo wa sisi kupitia MZRH wanavyofanya mawasiliano na Yanga makao makuu wakatupa ratiba, ndipo tutakapokuja kuwa na mfumo uliokuwa kamili. Lakini vituo tayari vimeshawekwa, isipokuwa tunategemea ratiba tutakayokuwa tumeipata ndiyo itakayeweza kutupa vituo gani vitafanya kazi.
Wamezungumzia kuhusiana na safari ya Dar es Salaam, lakini vile vile kuhusiana na mapokezi ambayo mtayafanya hapa Mbeya, si ndio eh?
Ndio.
Wakati Yanga inakuja kumalizia michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara, ni kiasi gani watu wanachangia kwa maana ya mashabiki wa Yanga na hata wanachama ili kuhakikisha wanafanikisha safari yenu?
Kwanza tunachosema kupitia umoja wetu wa matawi, mfumo wetu wa usafiri ni ule ule tunaofanya kwamba kila tawi linatoa watu moja ili kutengeneza ile chemistry ya umoja wa bonde. Lakini vile vile hatukatai kwa safari ya mwanayanga. Mwanayanga yoyote anayohitaji kujiunga na sisi kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi ya fainali ya kwanza itakayechezwa Lupaso, basi afanye juu chini, aonane na uongozi wa tawi la Yanga lililokuwa kwenye umoja wa matawi bonde la Uyole ili aweze kupata mustakabali wa kuweza jinsi gani ya kusafiri. Kila kitu kimeshapangwa, kila jambo limekaa sawa, hata nauli itakuwa ni shilingi 55,000 go and return Kwa mtu mmoja.
Kwa mtu mmoja. Umezungumzia pia kuhusiana na wawakilishi ambao wanatoka kwenye matawi, wanatoka wangapi wangapi?
Kwenye tawi hata kama una ulazima wewe ukiona unaweza ukabeba tawi lako lote. Hii ni furaha ya wanayanga. Sisi tumeweka tarehe maalum ya kujua kwamba idadi gani inayotakiwa na tuna kiasi gani cha watu ili tuweze kupata usafiri wa namna gani. Lakini hata kama tawi likisema linakwenda tawi kama tawi, sio shida, ila litakwenda kwa mfumo wa umoja wa bonde. Hata kama watasema wanakwenda tawi kama tawi, lakini wataenda kwa mfumo wa umoja wa bonde, kwamba hawawezi kutoka nje ya umoja wa bonde, wataenda kwa mfumo wa umoja wa bonde.
Okay.
Hata kama wanaenda tawi kama tawi, wamechukua gari ya kwao na nini, basi tunaweza tukasema kwenye gari hii si mmelipia watu 45, basi tutachukua kwenye gari ya watu 45 nyingine ambao umoja wa bonde tutawachanganya na kwenye hiyo gari mliolipia, ili mradi tuende kama umoja wa bonde.
Kwa mfano Makumbusho ametoka tu kwenye tawi lolote lile kati ya matawi ambayo tofauti na matawi ambayo wewe umeyaorodhesha hapo, anatakiwa kuchangia kiasi gani na je, inaruhusiwa?
Inaruhusiwa ili mradi awe mwana Yanga. Cha pili afuate utaratibu utakayepangwa na bonde. Tatu ni shilingi 55,000 hiyo hiyo atatoa kama wanavyotoa wengine, isipokuwa tunasema pesa yake ipitie kwenye uongozi halali wa bonde ili kuepuka migogoro na migongano, ila kusema kwamba mimi nilimpa jamaa yangu fulani, kumbe yeye hajasafiri. Tunataka aende kwenye tawi, atakuwa registered pale kwenye tawi kwamba kuna pesa tumeipokea kutoka kwa mwanachama au mshabiki wa Yanga mtu fulani bin fulani kupitia tawi letu. Kwa hiyo huyo mtu atasafiri na sisi wala bila kuwa na shida yoyote.
Ni kigezo kipi mtatumia ili kufahamu kwamba huyu kweli ni shabiki au mwanachama wa Yanga?
Yanga yani kuhusiana na Yanga ni sehemu ndogo sana, yani sehemu ndogo kwa kujuana. Yani uwezekani ukawa mwana Yanga alafu mwana Yanga mwenzio asikujue. Mimi nataka niseme tu wana Yanga bonde la Uyole, umoja wa matawi ya Yanga bonde la Uyole, kushirikiana na tawi la Ilomba, kushirikiana na Tawi la MZRH pamoja na tawi la Nzovwe pamoja na tawi lingine lolote ambalo linataka kujiunga na sisi kwenye umoja wetu, wakaribie sana siku ya tarehe 20 Jumamosi, Leaders, King Leaders, tutakuwa muda wa saa 4 tutakuwa na mkutano wetu wa mwisho ambao utakuwa umeratibu kila kitu kuanzia safari itakuwaje, pili utaratibu wa jogging na kutoa damu utakuwaje, pia utaratibu wa mapokezi ya timu kiujumla.